Bima Pub, urahisi wa maisha.
Leo katika mkoa wa Arusha tumezindua programu hii ya kupeleka askari hadi katika ngazi ya mtaa. Kama inavyofahamika ni kwamba tulikuwa na polisi katika ngazi ya kata, lakini katika kata ya Daraja Mbili leo tu ambao tumezindua programu hii imesukumwa na kuona kwamba mafanikio katika programu ya polisi kata. Kwa hiyo tumeona huduma hizi tushushe mpaka katika ngazi ya mtaa. Kwa hiyo kwa sasa kwa kuanzia tutakuwa katika ngazi za mitaa ili kuhakikisha kuwa panaendelea kuwa na utulivu na amani. Kama inavyofahamika, Arusha ni jiji ambalo lina utalii wa kutosha. Tunaweza tukasema ndio icon ya utalii katika Tanzania. Sasa kwa kuweka programu hiyo, manake tutakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kuwafikia jamii, lakini pia basi kuweza kuimarisha usalama. Kama inavyofahamika kwamba jamii yetu au watalii wetu sasa hivi wanapenda kuishi katika mazingira ya kuchanganyikana na sisi raia. Kwa hiyo kama endapo na sisi huduma zetu tutapeleka kule, tuna uhakika tutafanya vizuri, lakini pia kuimarisha usalama kwa ujumla, kwa sababu katika ile programu ya polisi kata ilikuwa na mafanikio makubwa kupata taarifa kwa mapema, lakini pia ilituwezesha kupata kero mbalimbali. Kwa hiyo kwa kushuka katika ngazi ya mtaa, tunaamini tunapata ushirikiano mkubwa na tutaendelea kupata taarifa mbalimbali ya kuweza kuhakikisha kwamba jiji letu linazidi kuwa na amani. Nishukuru sana makao makuu ya Jeshi la Polisi kwa kuridhia kitu hiki, lakini pia kamisheni ya polisi jamii, ambapo kimsingi maelekezo mbalimbali yamekuwa yakitolewa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa karibu zaidi na wananchi na kuhakikisha kila kinachotokea tunakifahamu, lakini pia pakiwa na changamoto yoyote basi tuweze kuitatua haraka. Kwa hiyo tunaamini program itatufikisha kwa haraka zaidi katika suala la kupambana na uhalifu, lakini kuhakikisha pia panakuwa na amani ili basi mkoa wetu uendelee kuwa salama. Rai yangu kwa jamii waipokee programu hii kwa sababu kimsingi inaenda kupunguza zaidi swala la uhalifu, lakini pia kuzidisha amani. Huu utulivu tuliokuwa nao na amani tuliokuwa nayo tunahitaji kuimarisha zaidi. Kwa hiyo jamii ipokee programu hii kushirikiana na askari wetu ambao sasa tunawasogeza hadi katika ngazi ya mtaa.
Sisi kupitia kamisheni ya polisi jamii ngazi ya mkoa tumeshafanya mafunzo kwao kwa askari kuwajengea uwezo ili waweze kwenda kuifanya hiyo kazi vizuri, kwa maana ya kutoa elimu. Kazi yao kubwa zaidi ni kujielekeza katika kuibua kizazi ambacho kinafanya kazi vizuri na kizazi ambacho kinatii sheria bila shuruti, kizazi chenye maadili mema, ambao sasa watakuwa ni watu wema kwenye jamii wenye hofu ya Mungu. Na kwa maana hiyo sasa tutapunguza kuzalisha wahalifu katika mitaa yetu na tutakuwa na jamii bora ambayo itakuwa yenye kuleta taifa bora zaidi. Na kwa maana hiyo hatutakuwa na watu tena wenye uhalifu kwenye maeneo yetu.
Shukuru sana kwa hii programu ambayo tumeletewa kwenye kata yetu ya Daraja Mbili. Tunaamini sasa kata ya Daraja Mbili itakuwa salama kupitia hawa polisi wa kila mtaa.
Hii programu kwa kweli tunashukuru sana serikali kutuletea hiyo programu kwa sababu kwanza itatupunguzia uhalifu, alafu pili inatufanya sisi wananchi na sisi viongozi wananchi kuwa na imani na sisi, kwa sababu polisi wa mtaa atatusaidia sisi kuwaeleza wananchi kwamba yeye amekuja kwa ajili ya kuelimisha wananchi na sio kuwakamata.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.